Mwaka 1999 mwezi wa 12 tarehe 20 baba yetu alifariki, na baba yetu alikuwa na wanawake sita. Kwa hiyo mamangu mimi alikuwa ni mke wa tano na mamangu yani anafuatia mamangu mdogo. Alifariki baba, tulikuwa tunaishi tu na mama tu vizuri, maisha yakawa tu yanaenda, mama akawa anatucontrol, japokuwa kuna baba yetu wa hiari ambaye alikuwa kidogo akitusaidia. Baada ya mwaka 2004 marehemu mama naye alifariki kwa tarehe 20 mwezi wa 12. Tukakaa tukamhudhuria mazishi ya marehemu mama, tukazika. Tulipozika pale, yani tulipozika marehemu mama, kuna ndugu yetu ambaye alikuwa anakaa na mama kipindi mama yuko hai, alikuwa akimsaidia, tukawa yuko pale. Sasa wakati ushamaliza msiba, tupo kama siku ya 4, ndugu akawa amekaa kikao, akasema sababu huyu alikuwa anakaa na marehemu, basi aendelee kukaa na hao watoto ambao tulikuwa mimi na kakaangu. Kakaangu yeye alikuwa anasoma Njombe VETA. Kwa hiyo kakaangu akawa anaenda shule, alikuwa anakaa boarding, mimi nikaa niko pale, nikaa nipo na huyo ambaye alikuwa ni mjomba wangu. Baada ya muda mjomba mimi akawa ananitaka mimi, nikawa nafanya, sababu ilikuwa ni mwezi wa 12. Yaani kama ni mwezi mmoja toka marehemu mama afariki. Akawa anataka mimi, nikaa sitaki. Baadaye akawa amenitaka kinguvu na akasema nikisema ataniua. Kwa sababu nilikuwa ni mtoto afu nikawa ni mwoga, nikakubali, akaniingilia. Bahati mbaya nikawa nimeshika ujauzito. Nikawa naendelea kwa sababu hicho nikawa nasoma shule sekondari, nikawa naenda shule huko mjamzito, ila nilikuwa sijui kama ni mjamzito sababu nilibalehe ilikuwa mwezi wa 10, mwezi wa 9. Kwa hiyo mabadiliko ya mwili nikajua kama ni kawaida, kwa sikujua chochote kiwango, siweza kumwambia mtu yeyote, nika na ile asili ya woga. Nikaendelea kusoma mpaka nafikia miezi 6. Sasa baada ya miezi 6 yeye alipogundua kwa mimi tayari nishakuwa mjamzito, akabidi aondoke. Sasa mimi naenda nitarudi. Basi mimi nikawa nimekaa pale, ndugu akasema sasa mbona mtoto anabaki peke yake na mwenzie kakake ambaye yupo shuleni, basi tumchukue sisi tukae naye. Sasa wakati nimekaa nikawa nakaa na dadangu msoma mkubwa, nimekaa naye, nilipokuwa nakaa naye nani dadangu yule, hasa naye akashtuka, mbona huyu mtu ya mabadiliko yako hivi hivi, akabidi aniite. Na yeye kama yeye hakuniita kama yeye, akabidi aite mama zangu wadogo, dada zangu wengine wakaniita. Walivyoniita akaniambia tunakuona huko hivi, wakaniuliza. Nikamwambia mimi siku zako unaziona? Nikamwambia siku zangu mimi sizioni. Kwa nini? Akasema mimi sijui toka nilivyo bleed ile mara ya kwanza, mara ya pili, kwa sababu tena nikajua ni hali ya kawaida. Akasema hapana, kuna jambo ambalo unaweza kufanya. Akasema kabidi niwaambie kweli, kuna siku moja mjomba alinisema anataka hivi na akafanikiwa kufanya. Kwa hiyo toka siku zile sijaiona siku. Akabidi sasa ndugu pale akasema he, tayari mjamzito. Mimi kwa sijui kama nina mimba. Mjamzito. Ikabidi sasa na shule, ikabidi wache kwenda shule sababu tayari nishakuwa na mimba. He. Basi nikaa tunakaa nyumbani, ikabidi sasa ndugu afanye process za kwenda kumtafuta huyo mjomba wangu ambaye alifanya hicho kitendo. Kwa bahati mbaya, kwa sababu kijijini, Iringa vijijini, akawa ameenda mtuma ndugu, amesema ndugu hicho kosea, akafika pale akajitambulisha ofisini. Yeye kuna rafiki yake mmoja akamtonya kwa bwana yeye, unajua ndugu zako kukutafuta hapa. Akasema ndugu anatokea, akamwambia wanatokea sehemu fulani. Walikuwa wanatokea Njombe, akasema hapa tayari kule kishaharibika, akabidi akimbie. Hapo kimbia, akabidi akimbia Morogoro. Basi ndugu akarudi nyumbani, akamwambia mtoto shamkosa shakimbia. Basi mimi nikaa nakaa pale kwa dadangu, nimekaa mpaka nimejifungua. Ila baada ya kujifungua, dadangu mimi akawa ananipa mateso makali. Yaani alikuwa ananitesa, ananivisha kazi nyingi. Sasa wakati na sababu hapo nilipotoka tu nyumbani, pa ndugu ambao nichukua nikawa nakaa kwa dadangu. Japokuwa nilikuwa nafanyishwa kazi, naenda shule hivyo, lakini bado hujagundua kama ni mjamzito. Inabidi shule anaambia sasa shule usiende tena shuleni, kaa tu nyumbani, kaa nafanya kazi za nyumbani. Ila sababu kwa nilikuwa napitia changamoto nyingi, ambapo kazi nilikuwa nafanya kazi yani ambazo nilikuwa ni nyingi kupita umri wangu. Shule niliishia kidato cha kwanza. Basi nikaa nimekaa kwa dadangu pale, nikaa nafanyishwa kazi mpaka hatimaye serikali kama serikali, sababu nilikuwa ni mdogo, wakawa wananihurumia kazi zile ambazo mimi nafanyishwa, wakawa wanaambia mpunguzie mtoto kazi, mnapompa kazi afu na hali yake aliyokuwa nayo, wakaondoka wakasema basi tutakuwa tunafanya kidogo, wakawa wamenipunguzia. Nimekaa pale kwa kakaangu mpaka siku najisikia hali ya kuumwa. Nikamwambia dada, mimi najisikia kuumwa. Sasa kipindi hicho mume wake alikuwa hayupo, alikuwa ameenda Makambako. Sababu alikuwa na mke mwingine Makambako. Akasema akabidi ampigie simu mume wake, bwana ndugu yako, sababu ndugu yani sehemu ambayo nilikuwa nakaa mimi kwa upande wa kike alikuwa ni dadangu, na kwa upande wa kiume ambaye nilikuwa nakaa naye alikuwa ni kakaangu. Kwa hiyo alikuwa ni kaka afu dada. Akamwambia subiri niambie kakako. Kweli waambia simu mume wake, akamwambia Mpeleke hospitalini. Akasema mimi siwezi kumpeleka sababu alikuwa ana duka. Siwezi kumpeleka hospitalini kwa sababu mpaka duka nitamwachia nani? Sababu binafsi nilikuwa ni mwoga. Yaani hata kuambia ninavyojisikia nilikuwa nikimwambia anasema mimi kwa sababu nadeka. Kwa hiyo ni kama wakati mwingine naweza nikawa naumwa najikaza. Nafanya kazi huko huko najikaza. Kwa hiyo mimi uchungu ulinianza kama yani ulinianza nikalala nao nikashinda. Siku ya pili kwa kweli kwa amenizidia ikabidi nimwambie. Na nilipomwambia ilikuwa ni siku za mwishoni. Nilipomwambia alipomwambia mume wake akasema subiri mpaka mume wake afanyeje atakaporudi. Na mimi tayari hadi ikawa yeye kaenda dukani kwake akafunga duka, akafunga mlango wake nyumbani kwake, akaniachia tu chumba ambacho nalala mimi na mlango wa uani. Mimi nikaa niko mimi peke yangu pale na naugulia, akasema subiri mpaka kakako atakaporudi nikupeleke hospitalini. Basi sababu nilikuwa sijui chochote, baadaye nikasikia kama nataka haja kama nataka kukojoa hivi, ikabidi niende choo. Bahati nzuri nenda chooni, kajifungua huko nikiwa peke yangu. Baadaye sema wakati naenda mimi chooni nje kwa kuna uani, kwa kuna watu. Yaani ambao yaani kakangu wafanya zake wa kazi wa shambani wakawa wapo pale uani. Wakati mimi naenda pale wakasikia mtoto akilia, ikabidi pale watoke mbio waende kumuita dada, bwana mdogo kashajifungua kweli. Akaja kumuita mama jirani pale, akaja wakanisaidia. Akanisaidia uzuri bibi yangu mzaa mamangu alikuwa yupo karibu, ikabidi aende kumwambia bwana mdogo kashajifungua. Ikabidi bibi pale aje akamwangalia mtoto, akamwambia sasa huyu mtoto amejifungua peke yake na umri alikuwa nao umri mdogo, na ningekuwa najua mimi nitafanya kwa operation. Bali Mungu akamsaidia nikazaa kawaida. Akamwambia mtoto kwa sababu alikuwa peke yake, tumchukue mtoto mpeleke wapi hospitalini wakampime, labda mtoto kama amezulika. Kwa hiyo akamchukua mtoto wangu ambaye ni Modesta, wakampeleka hospitalini kwenda kumcheki. Fika pale akawa yuko tu vizuri, hajaumia sehemu yoyote. Akamwambia sasa huyu mtoto kwa sababu walimpima na kilo, alikuwa na kilo 3 na gramu 800. Sababu mtoto ni mkubwa, kama mtu mamake alikuwa ana umri mdogo, anaweza atakuwa amechanika, amba na yeye mkamlete tumwangalie. Kwa hiyo bahati nzuri hapo nilimchukua mimi kwenda kuniangalia, kwa hiyo nikaa nimechanika kwa amenishona. Maisha kaya yanaendelea. Ila nilivyotoka hospitalini nikawa nipo pale nyumbani, nimekaa kama wiki 3 hivi. Nikaanza sasa kufanyishwa kazi. Kufanyishwa kazi na baba mtoto wangu naenda shambani, ila mimi mazingira kwa kweli binafsi nikaa sipendi, yaani nanyanyasika. Na isitoshe sisi marehemu baba yetu aliacha nyumba ambayo nyumba ile ilikuwa ina wapangaji na wapangaji wale walikuwa wanachukua wao kama wao. Binafsi mimi sikupendezwa. Kwa sababu bora tu niende nikakae nyumbani hata kama nitakuwa ninanyanyasika, nateseka, najua mwenyewe natafutia wapi mimi mtongo ili tu, lakini siwezi kufanya nikaa nakaa sehemu nanyanyasika. Maana nikiwa najisikia vibaya nikimwambia anasema mimi nadeka. Kwa hiyo nafanya kazi huku naumwa. Kwa hiyo mimi hali ile sikuipenda. Nikamwambia nilivyomwambia yeye akasema sasa mimi nakwambia uende huko, mimi sikupi chochote kitu. Nikamwambia mimi afadhali kwa sababu naenda kule nyumbani nitakuwa nachukua kodi ya nyumba, nakuwa najikimu na mimi najishughulisha na jikazi, maisha yatakuwa yanaenda. Kwa hiyo nikafanikiwa, nikawa nipo nyumbani nalea mwanangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu nililea mwanangu mpaka nafikia miaka miwili. Miaka miwili. Nilipofikia miaka miwili nikawa nimpata, kuna rafiki yangu kuja ambaye alikuwa anakaa Tunduru, alikuja mbali kwa amepanga. Tukawa tunaishi naye tu vizuri. Baada ya muda akaniambia basi twende na wewe ukakujue kwetu. Akawa amenitumia leo niende kwao Tunduru. Nilivyoenda Tunduru nimekaa kwa kama miezi 6 ndio nikapata bahatika kupata mwanaume ambaye ni baba mtoto wangu, ambaye mtoto wangu wa pili, Baba Shakira. Naye nilipokuwa mjamzito naye akawa amenikataa. Akasema mimi bora kama vipi utoe mimba. Nikamwambia mimi siwezi kutoa mimba. Akasema basi mimi siwezi kuishi na wewe. Nikamwambia basi kama hivyo nitafutie tu nauli mimi nirudi nyumbani. Unajua mimi mtoto nitaenda kumlea, hata kama kigumu nitamlea tu mtoto. Kweli alinipa nauli nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani ndio mwanangu sasa huyu ambaye ni mkubwa Modesta akapata kuchaka changamoto ya kutoka nyama sehemu za siri. Kipindi akiwa na miaka 4. Nikamchukua mwanangu, kipindi nilikuwa sina uwezo, ila kulikuwa kuna mission, kulikuwa kuna masista. Mwanangu pengine hali ikawa iko mbaya, ndio ikabidi pale niende nikajielezea. Nilivyojielezea akawa amenipa msaada niende hospitali ya mission ambayo ipo Ikonda. Nikawa nimeenda nikabahatika mwanangu akafanyia operation, akawa yuko vizuri, nikarudi naye nyumbani, maisha yakaendelea. Hivyo napambana, nahangaika huku na huku, napata hela ya kula, nafanya kazi kwa watu, siku zinazidi kwenda, miaka inazidi kwenda. Baada ya muda mtoto hali ile ikawa imerudia tena. Ilivyorudia tena ilikuwa mwaka 2012. Ikabidi niongee na mjomba wangu ambaye yupo Dar es Salaam. Nikamwambia mtoto wangu hali yake imerudia tena, naomba nije huko Dar es Salaam. Mwanza mjomba akanisaidia, mtoto akafanya akapata ufumbuzi wa hii tatizo. Mjomba kwa kweli alinikubalia, akasema sawa, akanitumia nauli, nikawa nimeenda kwake. Nimeenda kwake kweli, akanipeleka hospitalini, tukafanyia matibabu. Ila nikiwa nipo hospitalini, kuna namba nyingine mimi ilinipigia. Namba ile ngeni kumpigia, hivyo nipigia kuangalia ikawa ndio babake na Modesta. Akaniambia mimi, nikamwambia mimi bwana niko hospitalini na mtoto.
Akasema aliponiambia mimi ikabidi nimshirikishe mjomba. Mjomba, mbona kuna namba ngine nipigie na namba babake Modesta. Akamwambia mwambie nani, akamwambia mimi niko hospitalini. Kwa kweli binafsi kwa wakati huo akasema ah sawa. Akawa amenitumia kama hela kama kidogo. Nikasema sasa baadaye shangazi akaniambia kama kweli huyu anania kumsaidia mtoto wako, mwambie gharama za matibabu za mtoto. Kwa hiyo kama fanya atakusaidia. Kwa hiyo nikamwambia. Nilivyomwambia ndio ikawa nimekata mguu. Hakuonekana tena na kuja kunitafuta tena. Basi mjomba akasema haina shida sababu mimi nipo nitakwenda kusaidia. Kweli nimekaa. Sasa changamoto ambayo ilipitia kwa mjomba, shangazi akawa hapendi. Vile mimi hapo kaa kwa muda kwake akawa hapendi. Sasa kila siku mjomba akirudi atampa malalamiko. Bwana mjomba wako leo kafanya hivi, mama mjomba wako leo kasusa chakula. Mjomba sasa mjomba baadaye ikafika wakati akashindwa. Ila mjomba akasema kwa kuwa mimi huyu ni mwanangu na hili kosa sisi ndo tumelifanya sababu sisi tumwachia mtu, sisi ndo tumefanya ile kosa. Mimi nitafanya nitamgharamia kwa hali yoyote, mimi nitafanya nitamgharamikia. Na hapo kwangu sitaki aondoke. Basi nikawa tumekaa, ila bahati nzuri mjomba akawa ameondoka, amepata kazi, ameondoka kikazi, akawa yupo Tanzania, akawa ameondoka kikazi. Shangazi na watoto wake wakabidi waende Ubungo, mimi wakanikatia tiketi irudi wapi kijijini. Usiku mimi saa 2 napewa tiketi, bwana tiketi urudi nyumbani. Basi kwa kweli binafsi iliniuma, lakini nikawa sina jinsi. Ikabidi tu nipokee tiketi yangu, nikachukua na watoto wangu, kanipa hela ya kula njiani, nikaondoka kurudi nyumbani. Kufika nyumbani kwa kweli binafsi ile hali sikuipenda. Ikabidi tu nirudi fika nyumbani kama siku mbili hivi, ikabidi nimpige simu nani mjomba kwanza. Mjomba asante, nimeshafika salama. Mjomba kwanza akashtuka. Fika salama, nimefika salama wapi? Nikamwambia mimi niko Njombe. Mbona umeondoka bila kuaga? Nikamwambia wao shangazi ilikuwa kama ghafla. Ilikuwa kama ghafla shangazi mimi aliniambia, nikajua bwana wewe unajua na wewe uliotoa nauli mimi fine nirudi nyumbani. Nikamwambia mimi hapana sijafanya hivyo. Kabisa mjomba kama mjomba ampigie simu nani mke wake. Imekuwaje mpaka mimi nimerudi toka kwake? Kabisa shangazi na yeye aliongea vile kama yeye hivyo hivyo panga, akamwambia mjomba, mjomba naye akawa amelizika. Akaniambia ah sawa. Bibi nasi kwa kweli ile hali sikuipenda. Niliumia. Kwa hiyo mjomba kani hivi vile bora tu angeniambia nimefanya kosa fulani hivi hivi na hivi mpaka mimi fanya kurudisha nyumbani na mtoto wangu bado hajapona. Inakuwaje? Basi yeye nikamwachia tu Mungu, akasema kwa sababu ndio hivyo. Tatizo ni langu mimi sio lao. Kwa hiyo mimi kama mimi nilibebe. Basi nikawa nahangaika hapo kijijini nafanya kazi kwa watu na kipata. Sasa mwanangu akawa hospitali za kule nikiwa nikimpeleka nikiwaelezea mtu alitibiwa Muhimbili, ananiambia sasa mtoto kama shatibiwa Muhimbili umletaje na sisi kwetu, mrudishe huko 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 unatibiwa. Sasa kulingana na hali yangu mimi ikawa ni ngumu, mtu unatafuta kidogo unapata, maisha yanaenda. Basi nikapambana hivyo hivyo, nikapambana, nikasema sasa hapa nifanyaje? Kuna rafiki yangu mmoja akaipo huko mjini, akaniambia basi njoo kwangu nitafute kazi, kwa nafanya kazi ili mradi uwe karibu na hospitalini. Kwa nikakaa naye kwa muda, akabidi mimi nitafute chumba ili niwe nakaa, ili niwe karibu na hospitali. Sasa kulingana na hali yenyewe, utafute hela ya kula, utafute hela kulipa chumba, utafute na hela ya kumhudumia mtoto. Wakati mwingine nikaa na kliniki kwa nahudhuria kliniki Muhimbili, wakati mwingine nashindwa na stop hata mwaka mmoja hata miaka miwili simpeleke mtoto hospitalini. Sio kwamba haumwi, anauma, isipokuwa uwezo nakuwa sina. Basi nikapambana hivyo hivyo. Mwaka jana ndugu zangu wakawa wamenipigia simu, rudi kijijini kwa sababu mwanao anakusumbua sana, rudi kijijini tufanye mitishamba, yani tufanye dawa za asili. Sasa ikamsaidia akapona. Binafsi mimi kwa kweli nilikuwa niambia hivi sikuamini, yani sikuamini kabisa, nikasema hapana. Miaka yote kama nyinyi ndugu mpo, miaka yote mimi nimeteseka na huyu mtoto, hamjai kufanya jambo kama hilo. Kila wakati mwingine nikasema nisije nikasema nikawadharau, ikawa baadaye ikamtokea kunitokea, akasema kwa nini? Kwa sababu niliwadharau. Binafsi nikafunga safari nikaenda. Nilipoenda kule akaniambia masuala ya mila, inabidi uende kwa mganga. Nikamwambia mimi kwa kweli napenda kwa mganga, mimi sina kitu, sina hela yote, maana nenda kwa mganga. Akasema sasa kama ndugu tutakukopesha hela, ila utakapotoka mwanao akishapona, ila inabidi utafute mali uilipe. Akasema sawa, kama mmeamua nyinyi kama ni ndugu fanya kunikopesha hiyo hela, sawa. Kwa kweli nienda kwa mganga, nilikaa kabla miezi 4. Hakuna nafuu ambayo nilikuwa nikiiona. Mwanangu zaidi tu akiteseka tu. Binafsi sasa ndugu kama ndugu, sababu wao kama ndugu waliboga tu kwa mganga bila mahitaji yote mimi kunihudumia. Na mganga yani bila mganga kumpa chochote kitu. Mganga kwa binafsi kwa hali aliyokuwa nayo alinisaidia kwa dawa ambazo yeye alikuwa akiamini kwa mwanangu sasa zikamtibie. Mwisho wa siku ndugu akawa anavutia sasa mzigo, hiyo gharama ambayo mimi nimetumia kwa mganga mimi niilipe. Na sasa mimi nitailipaje hiyo gharama wakati mimi nipo huko na mimi ndio natafuta, mimi ndio nafanya, mimi mimi gharama nitailipaje? Kwa kweli binafsi mganga alikuwa na utu.
Aliangalia mazingira niliyofikia kwake na ndugu jinsi walivyokuwa wamenitelekeza. Nikabidi pale ni ndugu zangu nikababa, naomba mimi naondoka ndugu ambako niko zaliwa kwa babangu na mamangu. Kwa hiyo akawa ameniruhusu, haya sawa, unaenda huko sasa unafanya ngapi? Mimi naenda. Kwa hiyo akaniruhusu nikawa nimeondoka nikarudi kijijini. Kwa hiyo kijijini kulingana na hali ya maisha ambayo nilikuwa nayo kwa mganga, sina chochote kitu, hana dad, nilikuwa nimepanga chumba nadaiwa, nikawa sina hata mwelekeo wowote wa maisha. Nikarudi kwa sababu kule nyumbani ndiko wazazi wangu walikofia na ndiko sehemu ambapo wazazi wangu mimi wamecheza sehemu ya kuishi. Ikabidi niende kule. Basi namshukuru Mungu nilifika kule nyumbani binafsi binadamu wako wanayekupenda na wako wasiokupenda. Wale wakinipenda wakinihurumia, watanipa mtu atanipa debe la mahindi, mtu atanipa hivi, maisha kaya yanaenda. Na mwanangu japokuwa anateseka. Na ndugu wapo wanaona hawana msaada wote kwangu. Mimi nateseka mwenyewe. Basi na siku moja tu katokea tu kama ni bahati mwanangu akawa ameenda sehemu kutembea. Sasa kuna baba mmoja akawa amemuona jinsi mtoto anavyotembea, akabidi amuite. Alipomuita akamwambia, mtoto mbona anatembea hivi? Mtoto yule akabidi ajieleze, mimi naumwa na mama hana hela kumpeleka hospitalini. Na yule mtu aliyemuona naye mimi hanijui. Na huyo mtu nani? Nikamwambia mimi mtoto wa fulani. Na yeye sababu alikuwa ni mgeni, akabidi sasa yeye aite uongozi wa serikali. Mbona mtu fulani mnamfahamu? Akasema yeye ni kweli nimejua hapa. Akabidi namba namuomba aje ofisi ya kata. Mimi binafsi mimi hivyo nikapigiwa simu, mbona naitwa ofisi ya kata. Sasa nikawa nachukia, nifanya kosa gani mimi? Kwanza ndo nafika na hata miezi miwili sijamaliza. Binafsi nikasema niende, nikaitike wito. Nilipoenda pale nikajielezea, nilivyojielezea pale wakaniambia sawa, tumekuelewa. Baadaye kuna dada mmoja alikuwa ustawi wa jamii. Kabidi naye nenda kama akamwambie, nikaenda kwake. Nilipoenda kwa vipi, unasemaje? Ikabidi naye ngamba mimi kuna mtu kanipa maagizo nije kwako nijielezee. Akasema sawa, ongea. Nikajielezea kuanzia mwanzo. Akasema sawa, nimekuelewa, ila sina cha kukwambia. Sababu kusema hapa kijijini tutatoa mchango kuchangie, maana nishachangia changishia mtu. Unajua na kijijini hali inakuwa ni ngumu, leo ndo jambo hili tu jambo, ila jambo nitakufanyia, ila sikuahidi kama nini nakufanyia. Nikasema sawa basi, naomba twende kwako tukamwone huyo mtoto. Kweli wakatoka pale mpaka nyumbani wakamwona yule mtoto, kidogo walihuzunika, akasema ndio hivyo. Akasema basi mimi sikuahidi chochote kitu, ila nitakapokuwa tayari issue ambayo mimi nailengea imetiki, nitakuja tena. Akasema sawa, mimi nashukuru kwa mchango wako. Akasema haya, asante. Nikaenda, nimeenda nimekaa kama wiki mbili hivi, siku akanipigia simu, njoo ofisini. Nikaa nimeenda, bwana, issue yako imetiki, utakuja, kuna wageni utakuja kwako. Dada, mimi nashukuru kwa mchango wako. Akasema sawa. Kwa hiyo na siku wageni wamefika, nikapigiwa, nikaambiwa bwana jiandae, wageni wanakuja. Miaya kweli muda saa 11 wageni wakafika nyumbani. Nikawapokea, tukakaa barazani, nikajielezea na wao binafsi, namshukuru Mwenyezi Mungu, wakaguswa na changamoto ambayo mimi nimeipitia. Akasema pole kwa huko toka, ila nadhani Mungu atafanya kitu. Nikasema amina. Basi akaniambia basi subiri niende mjini, nitakapoenda mjini nitakutumia nauli. Nitakapotumia nauli then utakuja kupeleka mtoto hospitalini. Nikasema asante. Kwa hiyo siku ya Jumamosi nikatumia nauli, Jumapili nikaanza safari, Jumatatu nikabidi nimpeleke mtoto hospitalini. Jumatatu sasa kupeleka mtoto hospitalini sababu ilikuwa vyeti vyake ambavyo tuseme hapo alikuwa anakaa kule vilikuwa vipo huko kwake, vipo huko. Ikabidi nifuatie vile vyeti nikavivyopata, Jumanne nikampeleka mtoto hospitalini. Siku hiyo nampeleka mtoto hospitalini, siku hiyo mtoto wangu kalazwa. Kwa hiyo nikakaa kama wiki moja mwanangu akawa amefanyiwa operation. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu, namshukuru sana Mungu kwa moyo aliokuwa nao Glady, maana yeye ndo aliyenitoa kijijini. Changamoto ambayo aliiona mimi ambayo naipitia nikiwa na mimi na mtoto wangu Modesta, pia akiwa na mdogo wake ambaye ni Shakila, naye hapo nilikuwa nakaa nao wote. Kwa hiyo kipindi na mimi nakuja kumguza sasa dada yake, yeye nimwacha nyumbani. Na ni mazingira ambayo nilikuwa nimwachia tu wifi yangu ambaye mke wa kakaangu. Japokuwa na yeye binadamu mtu chako. Kwa hiyo naye alipomchukua mwanangu akamfanya kama ndio sehemu yake ya kupata msichana wa kazi, akawa anamfanyisha kazi, napigiwa mimi simu nikiwa hospitalini, bwana mwanao kwa anateseka. Na yeye hata ukimpigia simu ukiongea naye hivi, mama mimi huku nateseka, mama. Sasa nikasema ngambia mwanangu vumilia, sababu mimi huku niko hospitalini na pia ndugu yako anaumwa, nitafanyaje? Sina ndugu ambaye mimi naweza kama akakupokea ukakaa na wewe. Naomba mwanangu tu uvumilie. Haya yana mwisho. Binafsi mwanangu alikuwa nimuelewa, ananisikia. Japokuwa ina mimi mwenyewe binafsi ilikuwa inaniumiza. Yaani ilikuwa inaniumiza kwa sababu yule yani mtu Maisha ambayo nilikuwa nimeyapitia, na nikifikiria mwanangu huyu anayeumwa, nikifikiria na yule mwanangu ambaye nimemwacha nyumbani, nikawa na wakati mwingine nalia sana, nafanya sasa, hata kama nikilia haisaidii, wacha tu nimwachie Mungu. Basi namshukuru Mungu, mwanangu kama ametupa hospitalini, ashafanywa operation, nimekaa kama wiki 3 hivyo odini. Akaruhusiwa, nikaa nipo kwa mdogo wangu. Sababu nilikuwa nafika kwa mdogo wangu, nipo kwa mdogo wangu. Basi nikasema siku hiyo mimi nikamtembelee dadangu ambaye amenitoa kijijini na kuleta hapa mjini na kwa, yani mjini na kupata kumtibia mtoto wangu. Nikaa nimefika kwake, nilimkuta akanipokea vizuri. Hivyo nilipopokea vizuri akasema, mdogo wangu pole kwa iliyokukuta, naomba ukaa hapa upumzike. Nikamshukuru, nikamwambia dada nashukuru, asante, asante. Yaani siwezi kusema nasema asante, ila Mungu mwenyewe anajua ndani ya moyo wangu ambacho ninavyojihisi. Sina cha kukulipa, ila Mungu mwenyewe atafanya, atakulipa. Kweli nikawa nipo naye na akasema, mdogo wangu, utakaa hapa sawa, ila siwezi nikakuacha hivi hivi. Nitakupeleka ukajifunze kushona, then utajishughulisha na ili mradi upate kitu ambacho kuwalea huyu binti yako anayeumwa na huyu binti yako ambaye upo naye. Nikasema dada, mimi nashukuru kwa mchango wako. Kweli nikaanza ufundi wa kushona, japokuwa sijamalizia kozi, lakini idea ninayo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipofikia. Pia najishughulisha na vijikazi vya hapa na pale, nashona vikapu, bado naendelea kupambana.